Nichukue fursa hii kufikisha salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mabibi na mabwana, leo tunashuhudia vilabu hivi vitatu vikiungana dhidi ya mpinzani mmoja na sio vikiwa vinapambana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu zangu, tuungane kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumeona FIFA na mashirikisho tofauti ya mpira duniani yakitumia mchezo wa mpira kutetea haki za binadamu. Niwapongeze sana Thamani Women Tanzania kwa kutumia mchezo kupaza sauti dhidi ya ukatili wa kijinsia. Wakati tunaendelea kusimamia maendeleo ya mchezo wa mpira ambao una shine sasa hivi, lakini pia tutasimamia hizi kampeni ili kupunguza ukatili kwa kina mama na watoto, ili mpira pamoja na burudani unayotoa, pamoja na ajira za moja kwa moja na zinazozunguka unaotoa, lakini pia uweze kuhakikisha kwamba unarudisha kwa jamii kwa kuhakikisha unaweka mchango wake kupunguza mambo yasiyofaa ambayo jamii inataka kuyapinga. Kama kuna namna moja ambayo tunaweza kuitumia kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya kina mama na watoto unakoma, basi ni namna ya kutumia timu zetu hizi. Hii ni rai yangu kwa timu nyingine zote ambazo ziko kwenye nchi hii ziweze kushiriki kwenye kampeni hii na nyingine nyingi ambazo zinarudisha moja kwa moja kwa jamii.
Kama mnavyojua, mama akinyanyasika, mtoto anadhoofika, kama si afya ya mwili basi ya akili. Takwimu na tafiti tofauti zinaonyesha kwamba kitaifa, asilimia 40 ya wanawake wote wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kimwili, wakati asilimia 17 wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, na kati ya wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49, asilimia 44 wamefanyiwa ukatili wa kimwili au wa kijinsia na wenza wao wa karibu. Asilimia 58 tu ya wanawake na asilimia 58 ya wanawake na asilimia 40 ya wanaume wanaamini kwamba mume ana haki ya kumpiga mke wake palipo hali fulani. Ni asilimia 54 pekee ya wanawake nchini Tanzania waliofanyiwa ukatili wa kimwili au wa kingono wanaotafuta msaada kwenye vyombo vya usalama ama kwa viongozi wa familia. Mila na desturi ni kumstiri mume wako, kuwa mvumilivu, yani sifa kubwa ya mwanamke wa Kitanzania na Afrika ni kuwa na kifua kinachobeba mengi. Hili limepelekea waathirika wengi wa ukatili wa kijinsia kupata madhara tofauti. Wengine hupata msongo wa mawazo, wengine wanapata upofu, wengine wanakuwa viziwi, na kwa bahati mbaya asilimia kubwa sana wanapoteza maisha yao. Kwa hivyo mzunguko wa athari za ukatili zinaonekana na zinazoonekana na zisizoonekana ni mkubwa na unatugusa wote kwa namna moja au nyingine. Kampeni hii inalenga vijana wa jinsia ya kiume kuanzia miaka 13 na wanaume wa makamu kuendelea. Kwa kuwashirikisha wanamichezo, tunapaza sauti kupinga ukatili wa kijinsia na tuna imani wanaume watasikia, kwani ndio mashabiki wakubwa wa mpira.
Sisi ambao ni viongozi katika maeneo yetu, kila siku kukicha kuna ukatili wa kijinsia unafanyika pahala fulani. Kwa jambo hili ambalo amelifanya Nafue, na mimi kutokana na majukumu yetu mengi nilisema nitamuunga mkono bila kupepesa macho, kwa sababu tunataka jamii ijue, jamii itambue, lakini jamii iwalinde hawa watoto wetu ambao kesho ni kizazi ambacho ni kizazi kijacho. Sasa mimi niombe Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine wote huko katika sekta ya michezo hii, hapa kuna wakurugenzi, ma CEO wote wapo katika kuonesha namna gani wanamlinda mwanamke, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha hivyo hivyo kuendelea. Umesema vizuri sana kuwaomba timu za mpira zifanye hivyo. Timu za mpira zina nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo wao tunaamini wamesikia neno lako, neno la mkubwa ni sheria, watalifanyia kazi. Na mimi nitumie fursa hiyo kuwaomba sana kwamba ukatili ni mkubwa sana. Mimi hapa kwa uchache ama niseme tunaweza tukapokea kesi za kijinsia 100 katika wilaya yangu. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kwa namna gani ni nyingi. Ukifika huko vijijini ndio ni shida. Kwa hiyo hili ambalo linafanyika hapa ni kubwa sana, tukupongeze Nafue, na sisi kama viongozi ambao tumeaminiwa wanawake tutakusapoti, na sio kwako tu, Kwa wale wote ambao wanafanya kitu kama hiki, msisite kututafuta, tupo kwa ajili yenu. Niwashukuru sana.
Nitoe ombi kabisa kwa Mheshimiwa Waziri. Hii slogan iliyoandikwa hapa ni nzuri sana, na maagizo yako uliyoyatoa, naomba ikiwezekana na leo utoe maelekezo kwenye viwanja vyote vya mpira Tanzania waandike hiyo neno "piga mpira sio mwanamke". Nasema hivyo kwa sababu nina takwimu hapa ambazo ni za kuonesha kwamba mchezo wa mpira wa miguu unapendwa sana kuliko mchezo mpira mwingine wote duniani. Wanaoangalia kwenye television ni takriban watu bilioni 3.5 wanaoangalia mpira. Mchezo wa pili unafata ni kwa sababu unachezwa Asia sana na Australia, hockey. Na wenyewe wana mashabiki milioni 2. Watatu ni cricket, na kwa sababu hiyo hiyo unachezwa sana Asia na Australia, ambao sasa hivi India inachuana watu na Wachina. Kwa hiyo utaona mchezo wa mpira wa miguu kwa kweli tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuwasaidia ndugu zetu hawa kina mama.
Tunawakaribisha wote, vilabu vyote vya mpira, tunawaomba kwa unyenyekevu mtuunge katika kampeni hii ya piga mpira si mwanamke. Sasa sijawatenga wananchi, ni ndugu zangu, ni kaka zangu, ni marafiki zangu, na natumaini wakiwa wako tayari watajiunga na tutawaita tena inshallah.